Okay, karibu. Karibu katika mfululizo wa mafunzo yetu ya Black Hat Hacking Course ambayo zinaletwa kwenu na mimi Cyber Ninja. Na kwenye video hii tunaendelea katika sehemu ya pili ya Internet Relay Chat ambayo kwa jina fupi watu wanapenda kuliita IRC, ambayo ni Secure Connection Chatting. Kwa hiyo kwenye video iliyopita nilionyesha jinsi ya kuweza kujoin katika hizi server za IRC manually, umeona. Lakini kuna watu bado vikawa kuna watu vikawa zinasumbua kwenye kujoin, ikawa inawasumbua. Kwa hiyo ndio nimeamua kuundia script za Python ambazo zitawezesha nyie kujoin kiurahisi kwa kujaza vitu ambavyo utakuwa unaulizwa. Kwa hiyo nisiongee sana, tuende katika hiyo tool. Nikiingia CD desktop, katika nikilist hapo kwanza sikumbuki ziko wapi. Iko katika Ninja Secure Chat. Kwa mimi nitaandika hapa CD Ninja Secure Chat. Nikiclear screen yangu, alafu nikalist hapa, kuna hiki hapa kitu kimoja cha Python ambacho ndo nimeundia hizo script. Kwa ngoja nigawe screen yangu mara mbili huku. Kwa hiyo nitaonyesha jinsi, yani nitaonyesha hiki kitu kwamba labda wewe ndo wewe huyu, alafu huyu hapa ndo mwenzako, kwa sababu VM yangu sijaiwasha na hiyo tool bado sijaiweka katika VM, kwa hiyo nitaonyesha hapa hapa. Kwa hiyo kwa wewe ukirun kwa mara ya kwanza ukatumia Python 3, Python kwanza nimerun muda so mrefu hapo, Python 3 Ninja Secure Chat. Ukirun kwa mara ya kwanza hivi, sijaweka server nyingi, nimeweka zile server maarufu ambazo pia hata connection zake zinakuwa hazisumbui, kama Freenode ambayo tuliongelea kwenye video ya kwanza. Kwa hiyo ndo nimeziweka hapa zile server ambazo ni maarufu na connection zake hazisumbui sana kama zile zingine. Kwa hiyo hapo utaambiwa chagua server ya kuingia. Kwa hiyo mimi nitachagua labda Freenode namba 2. Kwa hiyo nitaweka, itakwambia weka nickname yako unayotaka uitumie, ambayo hiki kitu tulikuwa tunakiangalia katika video ya kwanza, tuliangalia jinsi ya kufanya hiki kitu manually. Lakini sasa hivi nimeongeza script kwamba inakuwa rahisi wewe kujoin. Kwa hiyo mimi labda niandike Huduma, labda nickname yangu niandike Huduma, ndio nickname ambayo nitakuwa nimeingia nao, ambayo jina langu ambalo nitakuwa natumia ni Huduma. Katika channel labda niandike labda Cyber Order, ndio channel ambayo nitakuwa nayo nitatumia. Kwa hapa mfano kama tayari kuna mtu ameshatengeneza channel anakuambia ujoin, utamwambia akupe channel pamoja na password kama ameweka password. Kwenye video ya kwanza sikuonyesha sehemu ya kuweka password, jinsi ya kuweka password, lakini kwenye hizi script nimewawekea sehemu ya password kwamba utachagua kama unataka uweke password au usiweke password, iwe free tu mtu kujoin. Lakini kwenye video hii mimi nitaonyesha jinsi ya kuweka password pia. Kwa hiyo katika channel ni Cyber Order ndio channel ambayo nitajoin nayo, kwa sababu ndo naanza kutengeneza hiyo channel upya. Kwa nitapiga enter, itakwambia weka password. Kama hutaki password piga enter, lakini mimi nitaweka password. Labda password mimi niweke admin 123 ndio password ambayo nimeiweka. Nikipiga enter hapa itaanza kuconnect katika hii server ya Freenode. Na upande wangu wa pili huku ni run hiyo tu hivyo hivyo. Nitabonyeza namba 2, nickname labda Mazombi, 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 labda Mazombi ndio nickname ambayo nitaitumia. Na kwenye channel ni Cyber Order, Cyber Order. Itakwambia weka password. Kama huyo mtu aliyotengeneza hiyo channel aliweka password, utamwambia akupe password. Kama hakuweka password, basi hapo utapiga tu enter, ita connect. Na huku juu ukiangalia huku juu tayari anakuambia kwamba Huduma ameconnect, ambapo Huduma ndio wewe mwenyewe kwamba umeconnect tayari. Kwa upande wangu wa pili aliweka password, kwa mimi nitaweka ile password ambapo password naijua ni admin 123, nitapiga enter.
Kwa huku juu itakwambia kwamba mtu fulani ameconnect katika hiyo server, katika channel hiyo ambayo umeitengeneza wewe, kwamba hii hapa Mazombi amejoin katika hiyo channel. Na upande wangu wa kulia huku itakuonesha command ambayo unaweza kuzitumia. Hizi hapa tulikuwa tumeziangalia kwenye kufanya manual, lakini kwenye hii tool pia nimewarahisishia kwamba nimewekea upande wa kulia huku, unakuwa unaangalia tu unakifanya. Mfano labda kwenye ku clear screen upande labda hii ya chini katika Mazombi huku, katika terminal wa Mazombi labda ni clear screen, mimi naweza nikaandika tuko kinani hivi alafu nikaandika clear kama command za kwenye nani ita clear screen. Kama mfano uko na mtu pembeni alafu hautaki aone kitu ambacho mlikuwa mnachati, unaweza kaandika tu clear ika clear screen yako. Kwa mfano mimi huku juu nikaandika labda oi, huku chini najituma kwamba Huduma amesema oi vipi, kwamba Mazombi amekwambia vipi. Kwa hiyo unaweza ukafanya chochote, unaweza ukabadilisha nickname labda Huduma, mimi ndo nani huyu, ni wa chini ni wa nani huyu, wa chini ni Mazombi, wa chini ni Mazombi. Wa chini Mazombi, labda nikabadilisha nickname nikaandika labda nick, alafu nijiandike labda nijiite Cyber Ninja, Cyber Ninja. Kwa sasa hivi nikiandika labda habari, huku juu atakwambia labda Cyber Ninja akwambia habari, kwa sababu tayari tumeshabadilisha ile nickname. Kwa hiyo kwambia Cyber Ninja akwambia habari. Kwanza ukatuma hivi, bado naendelea kuchati kawaida, na inakuwa pia na muonekano mzuri kutofautiana na ile ya kufanya manual. Kwa hiyo unaweza kaandika labda quit, utoke katika nani quit, huku juu inakwambia kwamba Cyber Ninja ametoka. Kwa hiyo hii tool pia naweza nikaipandisha katika GitHub, labda kama nikiona labda watu wote wanaweza kaitumia, naweza kaipandisha kwenye GitHub, ila nitawatumia pia kwenye nani, kwenye group pale. Kama mfano ikitokea sijaipandisha GitHub, nitawatumia kwenye group pale, wote mtakuwa mnaitumia hii, so lazima kufanya kile kitu manual. Unaweza kuwa unatumia hiyo nani tu. Kwa kwenye video hii naomba niishie hapa, tutakutana katika video ijayo. Pia katika video inayokuja nitaonyesha pia jinsi ya kufanya hiki kitu. Umeona hapa sisi tulikuwa tumejoin katika server za watu. Ukiingia katika Wikipedia huku, katika IRC Wikipedia ukaenda kuisearch, kuna server nyingi. Umeona hizi zote hizi ni server ambazo zinatumika, ambao na mimi ndio nimechukua server, baadhi ya server hapa nikazijoin, nikazitengenezea nani huku, nikazitengenezea command zake za kuweza kujoin huko katika hii tool. Kwa hiyo hizi server ni server ambazo zipo katika hii Internet Relay Chat. Lakini kumbuka hizi server, admin wa hizi server anaweza akaona hizi chatting zetu. Umeona? Admin wa hizi server anaweza akaona hizi chatting zetu akitaka aone, lakini inakuwa ni zipo secure, lakini admin anaweza akaona akitaka aone. Umeona? Kwa hiyo kwenye video ijayo nitakuja kuonyesha njia ambayo tunatengeneza server zetu sisi, hatutegemei hizi server za kwao. Tunatengeneza server yetu sisi kwa kutumia domain zetu sisi wenyewe. Umeona? Kwa hiyo pia kwenye video ijayo nitaonyesha kwa kitu, lakini pia iko kitu kidogo kinahitaji uwe na knowledge kidogo ya programming. Naweza nikatumia bash script au naweza nikatumia Python. Kwa pia kwenye group pale nitawapa, mtapendekeza tutumie bash au Python kuwaonesha jinsi ya kutengeneza server. Kwa kwenye video hii naomba niishie hapa, tutakutana katika video ijayo.